Watanzania hawana kumbukumbu nzuri sana. So wakati mwingine ni vizuri kuja kuwakumbusha. Leo kuja kwenu nikamwambia nimeona watu watatu lakini nikasema wawili hawataleta taharuki sana, lakini mmoja ataleta taharuki. Ilikuwa usiku sana nakumbuka. Lakini kwa sababu mnasahau, naomba niwakumbushe kabla sijawaambia kingine ambacho nimeona, na hiki utakiona kwa macho yako very soon. Inaumiza kwa sababu hakitokei upande ambao mnataka kitokee, kwa sababu ninyi mnampangiaga Mungu. Mnataka Mungu afanye vile ambavyo nyinyi mnataka, wakati Mungu ana namna yake ya kufanya. Na hiyo ndio shida yetu sisi wa Tanzania, au ndio shida yetu sisi tunaomba Mungu. Yaani tunampangia Mungu na cha kufanya. Si tu kama tunamuomba mapenzi yake yatimie au tunampelekea hoja zetu, lakini pia tunatamani huwa afanye. Kwa mfano watu wengi wanatamani fulani au fulani au fulani afe ndio waseme Mungu amefanya. Kwa fulani asipokufa wanahisi Mungu hajafanya. Kumbe Mungu alishafanya vitu vingi muda, ila ni vile tu kwamba hajafanya vile ulivyokuwa unataka wewe. Sasa nataka niwasaidie kitu wa Tanzania. Mara nyingi mkiwa mnaomba maombi yenu, msimpangie Mungu cha kufanya. Nyie pelekeni hoja zenu. Baba, kuna jambo moja aliko sawa, kuna jambo aliko sawa, tunaomba utusaidie. So yeye ataamua anawasaidiaje. Akiwasaidia kwa namna yoyote ile, nyie eleweni Mungu amewasaidia. Ndio maana hata Brad Gasataya nyinyi mnaona kama haifanyi kazi, kwa sababu ninyi mnataka watu wafe. Yaani mnataka fulani afe, fulani afe. Mnasahau kabisa kwamba Mungu hapangiwi cha kufanya. He is God. He knows what he's doing. So he can do anything. Anaweza kufanya chochote. Yeye ni Mungu, ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote. So ni vizuri kumsikiliza yeye. Msiende mbele za Mungu kwa mihemko, mwende mbele za Mungu mkiwa na hoja fulani. Sasa niliwahi kuja hapa nikamwambia nimeona vifo vitatu. Nikamwambia viwili havitakuwa na taharuki kubwa, ila kimoja kitashtua sana, kwa sababu bahati mbaya hakitokei huku mnakotaka nyinyi kitokee, kwa sababu ninyi mnampangiaga Mungu. After prayer, nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu wako, kuna mtumishi wa Mungu mmoja huko Marekani aliniomba prayer point, nikamsaidia namna ya kuomba, na mimi pia niliomba of course. Sasa mnakumbuka kilichotokea baada ya pale, Mungu amemsave yule mtu wa Mungu, hakufa. Mungu alimnusuru, lakini mnajua kilichotokea. Hatujakaa sawa, mnajua kilichotokea kwa dereva wake na mnaelewa. So ni kama ile namba tatu iliyokuwa nimeiona basi imebaki moja. Imagine sasa hivi sina hili wala lile. Unasikia tunaniambia funga mlango, funga mlango, mlango. Namuuliza Mungu nifunge mlango kwa nini? Na mlango nimefunga. Nifunge mlango kwa nini? Kwa nini? Ananiambia funga mlango, funga mlango. Inachukua muda mrefu kutafakari, funga mlango, funga mlango, funga mlango. Najiuliza mbona mlango nimefunga? Nini maana yake? Funga mlango. Sikuelewa. So katika namna ya kutafakari Mungu anataka kunisemesha nini? Ndio Roho wa Mungu ananisaidia. Ananiambia funga mlango, maana yake kamilisho la namba tatu ya unabii uliotoa lipo karibu. Oh, lipo karibu. Sasa ni nani? Nilimwona mtu mmoja ambaye jua lilipowaka alitafuta kivuli mahali. So akaenda kujistiri mahali kwa sababu kutafuta kivuli. Lakini baada ya kuona hata alikoenda si tu jua kuwaka, ni mvua inanyesha na kivuli hakiwezi kumzuia, na kivuli hakiwezi kuzuia mvua. Akaamua kutoka kwenye mvua na kurudi kwenye jua. Guess what? Anyway, kwa sababu naelewa mazingira tulionayo, nikizungumza zaidi ya hapa pengine mkanielewa sana, alafu mimi sijielewe. Nimetumia hekima kubwa sana, lakini eleweni, alipokuwepo kulikuwa na jua kali, akatoka kwenye jua akaenda kwenye kivuli. Akiwa kwenye kivuli mvua ikanyesha, na ufahamu kwamba kivuli hakizuii mvua. So baada ya kuwa anaendelea kuloa, akajiuliza kipi bora, nibaki kwenye kivuli niloe au nirudi kwenye jua? Amerudi kwenye jua. Alafu arudi kwenye jua, Mungu anamwambiaje? Usaliti hautakuacha salama. Guess what? Mungu anamtumia salama. Nabii zangu zinakuwa kama hazielewekagi, ila zikitokea ndo mnaelewa. Ndio hii hapa. Sasa mtumishi, tufanyeje? Hauna cha kufanya. Lakini naomba niwaambie jambo moja. Mungu akikuamini mahali na ukiamini hapo mahali ni sahihi, hata jua liwake usiondoke. Baki hapo. Ye Mungu anajua namna gani ya kukutunza kwenye eneo hilo hilo. Mbona wengine wako hapo na wako salama? Kwa nini wewe ukimbie? So umekimbia ukijua ni salama, kumbe si salama. Ona sasa Mungu anakutumia salama. Itashtua. Itashtua. Mungu abariki sana. Nabii Denis Tanzania. Uniombee. Uniombee. Kuna nyakati tunazisogelea hapo mbele. Mungu anasema na sisi vitu vikubwa sana. Ujasiri tuingie wa kutosha wa kuto Kuogopa chochote, tuweze kutiririsha kile ambacho Mungu anatupa. Lakini chochote ambacho unamwomba Mungu, dili na namna ambavyo wewe unaumia, usimwambie afanye nini, yeye anajua cha kufanya. Shalom.